Yo, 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 karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Tujifunze Gitaa kwa Kiswahili. Ndiyo. Sasa basi leo nimewaletea kipindi kingine, endelezo la kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita kilikuwa kuhusu CAGED theory, nadharia ya Cage, lakini leo tulijifunza major, leo tunaenda kujifunza minor. Ni kipindi cha muda mfupi chap chap, afu nawapa good news baadaye. Stay tuned. So tulisema CAGED ni mfumo ambao unamaanisha miundo au shapes, kwamba kuna shapes tano, kuna C, A, G, E, D kama CAGED ilivyo, si ndio? Ehe. C inashikwa namna hii. Tulisema C major inashikwa namna hii, sio? Lakini sasa hivi ili tu iende minor shape hii huwa tulisema kodi inatengenezwa na namba 1, 3 na 5. Hii ni 1, hii ni 3, hii ni 5. Kwa hiyo tunashusha ya tatu, ambayo ya tatu ni hii, tunaishusha chini, ambayo inakuwa ni minor third, sio? Wanaita minor third. Kwa hiyo C inakuja kushikwa namna hii mwisho. Tulisema kwamba mishiko hii unaweza ukaileta ndani, nikiwa namaanisha kwamba inakuwa haina open strings kama hizi anymore, sio? Kwa hiyo tukisema tuilete katika D, tushike D minor kwa mshiko huo huo, tulisema major inakuwa namna hii, si ndio hivyo? Lakini minor sasa inakuwa inashikwa namna hii. Tulisema ya tatu ndio inarudi nyuma, kwa hiyo ya kwanza, ya tatu tunairudisha nyuma, kwa hiyo itashikwa namna hii. Hivyo ndo jinsi ukipeleka C, shape ya C ambayo ni minor shape, ukipeleka ndani zaidi. Kwa hiyo hapa unaweza ukashika any fret na ukawa umeshika kodi ya nini ya minor katika mshiko wa C. Sasa tunaenda mshiko mwingine ambao tulisema ni A. Huu ni mshiko rahisi sana. Tulisema A major inashikwa namna hii, na hii ndo noti ya tatu, tunairudisha nyuma, kwa hiyo inashikwa namna hii, lakini unaanza kupiga nyuzi ya tano. Na nikisema niipeleke ndani zaidi, tutaileta mfano hapa katika C, si ndio hivyo? Sasa kidole hichi lazima nyuzi hii lazima iwe imeshikwa hapa, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa imeshikwa hapa. Tukasema kwamba tuta figure out vidole ili tuweze kushika nini, zote zishikwe. Kwa hiyo huu ndo mshiko wa A minor ukiwa unaupeleka katika frets nyingine mbele na mbele, sio? One more time. Sasa tunaenda katika shape ya G. Tulisema G inashikwa namna hii, hii ni G major, na noti ya tatu ni hii hapa, do mi. Kwa hiyo hii tunaishusha na G itakuwa G minor namna hii, na G hii minor unaweza ukaipeleka sehemu yoyote. Kwa hiyo hii bado ni shape ya G, lakini tunashika kodi tofauti. Sasa tunaendelea katika mshiko wa E ambao tulisema E inashikwa namna hii. Hii ni E major. Sasa katika kuifanya iwe minor tunashusha namba tatu, noti ya tatu ni hii ambayo ni nyuzi ya tatu fret ya kwanza, hiyo ndio noti ya tatu. Tulisema kodi inatengenezwa kwa 1 3 5. Kwa hiyo kama hii ni noti ya tatu, manake tunaiachia nyuzi inakuwa ni open, kwa hiyo inakuwa ni E minor. Una strum strings zote, hiyo ni E nini? Hiyo ni E minor. Sasa tukisema tuilete tu expand upande wa huku inakuwa namna gani? Vidole hivi viwili vinashika nyuzi zile mbili, alafu hichi kinashika bar chord. Hii ndio real bar chord sasa, na tunakuwa kidole hichi cha tatu, kwa sababu tulikuwa tumeshusha noti hatushiki, na mshiko huu unaweza ukaushika sehemu yoyote pale. Tuko sawa? Tunaenda shape ya mwisho ambayo ni shape ya D. Shape ya D tulisema D major inashikwa namna gani? Namna hii, si ndio hivyo? Noti ya tatu ambayo ni hii itashushwa chini kwa nusu toni, kwa maana yake tutashika namna hii na kupiga nyuzi hii ya ngapi? Ya nne. Kwa hiyo hii inakuwa ni D minor. Tukienda ndani zaidi tuna move vile vile tunavyotakiwa kumove kama shape ilivyokuwa mwanzoni, lakini tuna substitute vidole ili tuweze kucover nyuzi ambayo tumeiacha hapa ambayo ilikuwa imeshikiliwa na nut hii. Kwa hiyo tunashika namna hii. Na shape hii ya D minor unaweza ukaipeleka ukashika chords kibao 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 kwenda ndani. Kwa hiyo hii ni shape ya D. Yes. The good news nilikuwa nawaambia ni kwamba tumefungua page mpya Instagram inaitwa Gitaa kwa Kiswahili. Nitakuwa na post loops, nitakuwa na post anything ambayo ni upcoming, any history about guitar, any facts ambazo ni nzuri kujua kuhusu chombo chako cha gitaa, na tutakuwa tupo wote pamoja. Tutakuwa tupo wote pamoja. Asanteni sana.
Yeah,